Kujizoeza, wapendwa, sio kazi rahisi. Chochote kinachoitwa mazoezi kinaumiza, lakini kinakuumiza sasa ili baadaye ufanye kwa urahisi. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kubali kuumia leo ili kesho ufanye vizuri. Mazoezi. Ukimwona askari anapigiwa saluti, kila mtu, kila askari akipita mbele yake ni kwa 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 masaluti. Ulizia, huyo alisurubika kwenye mazoezi kuliko askari mwingine yoyote. Mazoezi anayofanya kamando na anayofanya askari wa kawaida yanatofautiana. Unataka kuheshimiwa zaidi jeshini, ni lazima ufanye mazoezi zaidi. Hujanielewa? Unataka kupandishwa cheo, nyota ziongezeke kwenye mabega, ni lazima ukubali kusurubika zaidi. Ni lazima usurubike zaidi. Hautaki mazoezi, utakuwa kuruta siku zote. Nakwambia ukweli, utakuwa kuruta. Ndio, kwa sababu hutaki mazoezi, unataka rahisi rahisi. Ukiambiwa kufunga hakuna, ukiambiwa hiki huna, kushuhudia watu huna. Yaani wewe toka umeokoka miaka yote hauna, ukiangalia nyuma hivi huoni hata mmoja kwamba aidha umemlea, kwamba aidha umemleta kanisani, huna hata mmoja. Matunda yako yako wapi? Upo tu, upo tu, alafu nataka authority ya kimungu iongezeke. Nguvu za Mungu zinaongezeka kufuatana na idadi ya watu uliowavuna, uliowazaa, uliowaleta kwa Yesu. Unapohudumia wengi, Biblia inasema Danieli 12 mstari wa 3, wanaowaongoza wengi kutenda haki wanang'aa kama nyota. Unapoorganize vikundi vya maombi, unasema mama fulani, mbona kwenye michango ile michezo huwaga tunacheza, tunachangishana hela hela, tunapataka tu hela twingi. Basi tuanze sasa na mchezo wa maombi, kila siku fulani tu tunafunga wote, tunaombeana. Unaongoza, mnakutana na mama watatu wangapi wanne, mnaweka kikundi cha maombi. Hata baba mchungaji hajui, lakini mmekaa mahali mnasema, baba, simama kwa ajili ya kanisa letu, simama kwa ajili ya vijana wa kanisa, simama kwa ajili ya kwaya. Hata watu hawajui, lakini nyinyi mnautafuta uso wa Mungu, mnajizoeza kupata utauwa. Nataka nikuambie, ni lazima viwango vyako vya nguvu za Mungu lazima viongezeke. Kwa sababu gani? Unajizoeza kupata utauwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Heshima yako ya rohoni itategemea umewaongoza wangapi kutenda haki, umewaongoza wangapi kutenda mema, umewavua wangapi, umewakataza wahuni wangapi. Mwingine unaweza usimfanye mpaka okoke, lakini unakwambia bwana, hizi mambo ya sigara haya bwana sio mazuri, Yesu hapendi. Kila ukimkuta unamwambia mimi mambo haya sio mazuri, anaanza kuacha, anaanza kutenda haki. Umemuongoza kutenda haki, unamsogeza karibu na msalaba. Nataka nikwambie, Biblia inasema tujizoeze. Sio rahisi, sio rahisi kupata utauwa, ni kujizoeza, ni kujizoeza. Unasema potelea mbali, lazima nipambane, maana nataka kuwa mtaua, nataka kuwa karibu na Bwana, maana yeye amesema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Unapofanya mazoezi kumkaribia Bwana, na yeye Bwana anafanya mazoezi kukukaribia wewe. Na sikiliza, kitu kikikaribia unakiona kwa ukubwa wake. Ukifanya mazoezi ukamkaribia Mungu, ukawa karibu naye, utafahamu wema wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye maisha yako utaufahamu. Ukiwa mbali huwezi ukajua wema wa Mungu ipasavyo. Mungu atusaidie.